Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hapa nilipo nipo Coast General. Nimepata simu kwa mama yetu hapa kidogo, amesema yuko na matatizo yake, ndio na mimi sikutaka kuchelewesha, nikaitikia ule mwito wake, nikaja nikaonana naye, akanieleza kuhusiana na matatizo ambayo kwamba yuko naye. Kama mnamuona hapo nyuma ni mtoto wake ambayo kwamba amelazwa sasa ni kwa muda na yuko na matatizo kadhaa. Yeye mamake atakuwa ni mwenye kueleza, lakini jambo ambalo kwamba limetufanya mpaka tuje hapa ni kuhusiana na bili ambayo kwamba iliyopatikana hapa hospitali. Manake kitu ambacho kwamba kilichomzuia hapa hospitali ni hiyo bili, na bili yenyewe imekuja takriban 84 na kitu. Yeye mwenyewe atakuwa ni mwenye kueleza zaidi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningempisha mamake mtoto ili awe ni mwenye kueleza hali ya mtoto wake, kisha insha Allah tuangalie lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Aisha Abdalla Salim, mkazi wa Bakarani. Kwa naomba msaada wenu kwa sababu nimelazwa hapa Makadara sasa kupata mwezi na wiki moja. Mtoto wangu alikuwa ni mgonjwa wa mkojo na ni mlemavu pia. Tatizo lake ni la mkojo mwanangu. Alianza kufura hapa kwenye tumbo. Mwanzo alipata accident ya gari. Akafanya operation kadhaa. Sasa hivi juzi juzi kama miezi 3 akaanza kufura hapa kwenye tumbo, kufura. Kamleta hapa hospitali, akafanywa CT scan, akafanywa na operation nyingine ndogo. Shukuru alhamdulillah, sasa yuendelea vizuri. Sasa tumepatiwa bill ndio tushinda, hatuna uwezo. Imekuja 88,000. Sasa naomba wahisani mjitokeze kwa wingi mpate kutusaidia. Mwenyezi Mungu atajaza yenu kwa Allah inshallah.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, hichi ndio kilio cha mama kwa mtoto wake. Kwa hivyo ndugu zangu ni sana, hii ndiyo pepo ambayo kwamba tunayoitafuta, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yule mwenye kumwondoshea mwenzake shida hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atamwondoshea shida siku ya Kiyama. Kama tunavyofahamu ya kwamba siku ya Kiyama wallahi ni hali nzito, na hiyo hali nzito twaweza kuitengeza ikiwa tuko hapa duniani. Mojawapo kuitengeza ni kama hivi, kumwondoshea mwenzetu shida au kumwondoshea mwenzetu mzigo ambao kwamba yuko nao. Huu ni mzigo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ikiwa hatutokuwa sisi ni wenye kumsaidia, je, nani mwingine ambaye kwamba tutataraji atakuwa ni mwenye kumsaidia? Kwa hivyo wapenda ihsan, Allah Allah, hii ni moja mwa kutafuta pepo. Tukijaza huyu akitoa hiki, huyu akitoa hiki, wallahi ndugu zangu ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia, 84,000 sio? Tamam.
84, daktari sana tukuzidi kukaa zazidi kuongezeka.
Tamam. Kwa hivyo 84,000 na kitu, na kama alivyosema mama kwamba kila wanapozidi, maanake hapa kitanda nafikiri kama sijakosea kwa siku ni 2,000.
2,000.
Sasa kila anapozidi kukaa hii bili inazidi kuongezeka. Kwa hivyo tufanyeni hima hima, ndugu zangu Islam, wapenda kheri, tujaribuni hizi 44,000 tuwe ni 84,000 tuwe ni wenye kuzipata kwa haraka, ili tumsaidie mama yetu au ni mwenye kutoka sehemu kama hii.
84.
Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair.